Kwa majina yangu Napir Ngidongi Mukare, ni diwani wa tarafa ya Manyara, natokea kata ya Selela. Leo ni siku ya wanawake dunia nzima, lakini kilele tumefanyia kata ya Selela ambayo wanawake wengi wamejitokeza wilayani, wamefika kata ya Selela, na kesho ni kitaifa zaidi, ambaye naamini watafanyia mkoa wa Arusha, lakini kuna mashirika pia wataazimisha pia kwenye kata hii hii kurudia, kwa maana ya shirika la PWC watafanya kesho na vikundi vyote vilivyosajiliwa. Nawapongeza sana serikali yangu, napongeza mashirika ambayo wakiongozwa na PWC ambaye wanashughulika na kuwagusa wanawake wote vijijini na mijini, Watanzania wote kwa ujumla. Nawapongeza hususan wanawake wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu kwa kutuona wananchi wake wakulima, kwa kutupa ruzuku ya mbegu ya serikali. Niendelee kumshukuru pia mbunge wetu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Fred Lowassa. Nimeona leo kwenye mitandao amepokea tani ya mbegu ya alizeti tani 55 na mbegu ya ngano tani 45. Niendelee kumpongeza kwa kujali wakulima, lakini pia nimwombe sana hiyo mbegu iwahi kufikia wananchi ili waweze kuendana na misimu za mvua. Kwa kusema hayo, nimshukuru Mheshimiwa mbunge, nimshukuru Dr. Samia Suluhu, nishukuru serikali yangu ya CCM. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa makamu mkurugenzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, Waheshimiwa wadau wote, naamini itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru sana kwa mama ujio siku ya wanawake na ujio wa kina mama waliotoka mbali na waliotoka karibu kuacha shughuli zao na kutambua siku yao kuhitimisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafurahi sana kuona madaktari kitengo cha wanawake, kuona walimu na wamama walezi wa mafamilia zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua uwepo wa mashirika mbalimbali wanajishughulisha na mambo ya wanawake na watoto, hususan jamii ya kifugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wote wakiongozwa na PWC wameendelea kugusa wamama mpaka yule mama wa chini kabisa vijijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukatili unazidi kupungua kutokana na madaraka aliyenaye mama yetu Dr. Samia Suluhu kwa kuwa mtetezi wa wanawake na kuwapatia wanawake nafasi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe na hotuba kwa sababu hotuba ulishapiga wewe na wengine waliokusha kuwa wametangulia kuongea. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua uwepo wa wote, lakini kuna kauli mbiu kwamba mtetezi wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Naamini hilo, mtetezi wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Basi kama ni hivyo, tuendelee kupendana na kuthaminiana. Hakuna mtu bora kuliko mwingine. Ukiona wote tumefanana, tumepishana umri, tuna viwango vya elimu, lakini kuzaliwa tumezaliwa kwa siku moja, na siku moja kila mtu tu atapita ile njia ambayo Bwana amesema. Baada ya kufikia hayo, niwashukuru sana, niwaalike tena kwa kupitia shirika la PWC tutakuwa na sherehe tena ya kuadhimisha siku ya wanawake tarehe 8, kwa maana ni Ijumaa. Leo hamjaona wanawake wengi wa Selela kwa sababu ya masoko, na ndio wajasiriamali kwa sasa.